Sasa angalia jambo la pili.
Now see the second point.
Andiko hili linaonyesha sifa kuu ya Mungu.
This scripture, it shows us the major character of God.
Sifa kuu.
The major character of God.
Anaposema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, halafu anaendelea hivyo Bwana atatoa.
Because it said, so the Lord will give.
Nafikiri unajua sifa ya Mungu ni kutoa.
The character of God is to give.
Kama Mungu angekuwa hatoi, asingekuwa anaombwa.
If God did not give, people will not ask him.
Na ndio maana anasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa.
He said, ask anything in my name, and you receive.
Moja ya sifa ya Mungu, yeyote anayemwendea kwa kumaanisha, anayemwendea kwa imani, anayemwendea kwa kumwamini kutoka moyoni, lolote muombalo hutoa.
What of the character of God? Whoever goes to him meaningfully, goes to him with faith, goes to him trusting from the heart, whatever you ask, he gives.
Kwa hiyo andiko hili pia linaonyesha Mungu ana sifa ya pekee,
This scripture shows us God as a unique characteristic.
na hii ambayo lazima atuambukize na sisi ni uwezo na sisi kutoa.
And this must bring to us so that we can give.
Sema amina.
Amen.
Usiwe rafiki wa Mungu usiye na sifa yake.
Don't be a friend of God without his character.
Punga mkono wako namna hii. Kama unasema wewe ni rafiki wa Mungu, kama ambavyo sifa yake kubwa na yeye ni kutoa, jifunze na wewe kutoa.
If you're a friend of God, as he is a giver, you also learn to give.
Toa kwa maskini, toa kwa wahitaji, toa kwa kanisa, toa kwenye ufalme wake.
Give to poor. Give to the need. Give to church. Give to his kingdom.
Anamtambulisha Mungu, halafu anasema kitu kingine.
Introduces God. He says another thing.
Anasema Bwana atatoa.
He says, the Lord will give.
Anataja aina ya sifa ya muhimu
It is mentioning a very major characteristics of God, which God has.
ambayo Mungu anayo. Nataka nikuvushe mwaka kwa neno la unabii.
I want to remind you the year on with the prophets.
Hivi nilipotoka hadi hapa nilipo, upo na mimi?
Are we together up to now?
Kama uko na mimi, punga namna hii. Tunavuka vizuri sana.
We cross over very good.
Ukizubaa tu tunakuacha mwaka 2024.
If you are not careful, we leave you 2024.
Kwa hiyo ng'ang'ana twende wote.
So press on, we go together.
Elewa.
Understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Kwa hiyo anatambulisha sifa nyingine.
So another characteristic said, God gives.
Anasema Bwana hutoa. Najua unajua Mungu hutoa watoto walio na shida ya uzao, wakimwendea wanapata watoto.
I know you know. God gives children with the problem of having children. When they go to him, they receive children.
Walio na shida ya kazi, wakimwendea wanapata kazi.
With the problem for job, they go to him, they receive job.
Walio na shida ya magonjwa, wakimwendea wanapata uzima.
With the problem, they are sick, they go to him, they are healed.
Walio na shida fulani, chochote utakachoomba, maadamu umejinyenyekesha kwake, na kuomba ni tafsiri ya kujua yeye ana uwezo wa kusaidia, yeye obviously huwa anatoa.
With a certain problem, whatever you ask, as long as you humble yourself to him and ask, he knows he's got the power to help you. He always gives.
Uko na mimi?
Uko pamoja?
Kama uko na mimi, punga namna hii katika jina la Yesu. So anasema Mungu atatoa.
So he says God will give.
Kwa hiyo Bwana atatoa.
So the Lord will give.
Atatoa watoto, kazi, huduma,
Will give children, work, ministry,
utumishi, viwango vya kimataifa.
the international dimensions.
Anasema atatoa.
He says he will give.
Naomba unisikilize, kuna watu nawaangalia macho yenu hapa, natamani ningewavaa mnielewe.
Please, I look some of you here. I wish you to understand me.
Anasema atatoa.
He says he will give.
Lakini ananishangaza zaidi.
It surprised me. Surprised me.
Ananionyesha viwango vya juu vya Mungu kutoa. Jambo la tatu.
It shows me high dimension of giving of God.
Anasema jambo la tatu, andiko hili linatuingiza ndani zaidi kuona vitu vikuu viwili ambavyo Mungu hutoa.
He said the third point. This scripture shows us the two major things that God always gives.
Zaidi ya kutoa watoto.
Than giving children, hallelujah.
Haleluya! Zaidi ya kutoa magari, zaidi ya kutoa afya, zaidi ya kutoa chochote, utajiri unaotaka.
Than giving cars, hallelujah. Than giving good health. Than giving whatever, riches.
Andiko hili linatufikisha mbali.
This is scripture text say now, not only children, now, not house.
Anasema sasa si watoto, sasa si nyumba, atatoa neema na utukufu wake.
Now he will give grace and his glory.
Wameanza kunielewa hawa watu.
Amen.
Nasema kwa hiyo atatoa neema na utukufu wake.
For that, it will give grace and his glory.
Inamaanisha nini, evangelist?
What does it mean?
Inamaanisha ya kwamba, na hii ndio siri nataka ujue, inamaanisha ya kwamba Mungu anaweza kukupa watoto, lakini anaweza kwenda mbali akakupa watoto wenye neema na wenye utukufu wake.
It means that, no. It means that God can give you children, can go far, give you children with the grace and his glory.
Mungu anaweza kukupa kazi, lakini anaweza kwenda mbali zaidi akakupa kazi yenye neema na yenye utukufu wake.
Do a job, can go beyond that. I work with the grace, with the glory.
Anaweza kukupa cheo, ni sawa, lakini cheo chenye neema na chenye utukufu wake.
Amen. Okay. Title, the grace and glory.
Kaka chini. Ukinisikia
If you are listening to me, If you are listening to me and understand what I'm saying,
wewe, Ukinisikia ukanielewa ninachosema, unaenda kuvuka.
you are going to cross over.
Ana alikuwa anaomba mtoto,
Hannah was asking for children.
lakini nafikiri unajua Ana hakupewa mtoto peke yake.
And you know, Hannah was not just given a child, was given a child with grace.
Alipewa mtoto mwenye neema. Sijui kama unanisikia kitu nasema.
Do you hear what I'm saying?
Sara alikuwa anaomba mtoto.
Sarah asked for a child.
Kuna tofauti gani ya kila mtu kuzaa na wewe?
There's a difference between everyone having a child and you. A difference.
Nataka unielewe.
I want to understand
Kuna tofauti gani ya kila mtu kufanya kazi sawa na ya kwako?
what is a difference between people doing the same job.
Mnaweza mkawa kwenye ofisi moja, mnafanya kazi hiyo hiyo, lakini kazi hiyo haina neema kwako wala haina utukufu kwako.
You can be the same office, the same job you're doing, but that job has got no grace to you, not having a glory to you.
Daudi anatupeleka mbali, anasema Bwana hutoa.
David is telling us, God gives.
Ni kweli, anatoa watoto, anatoa kazi, anatoa huduma, anatoa viwango, lakini anaonyesha mbali zaidi, anasema kuna vitu viwili ambavyo Bwana hutoa.
Truly, He gives children, He gives work, He gives ministry, He gives dimensions, but it shows far. There are two things that God always gives.
Anasema anatoa kinachoitwa neema na utukufu.
He gives what you call grace and His glory.
Nisikilize, ofisini mnapofanya kazi, kitakachokutofautisha na wafanyakazi wenzako ni kazi hiyo imebeba neema gani na utukufu gani.
Listen. Where you are working in the office, what will differentiate you from others? That job, what grace that is, what glory it carries.
Sisi wote ni watumishi wa Mungu, ni sawa.
All of our ministers of God, what differentiates me and other ministers is my ministry.
Kitakachonitofautisha mimi na watumishi wengine ni utumishi wangu umebeba neema gani na utukufu gani.
What grace, what glory.
Wameweza kunielewa hawa watu?
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Nadhani kulete my friend, ndani ya dakika chache kuna mahali tunaingia.
I want to bring you close. We are going somewhere.
Rima Loria Santa Labaloria. Kuna mahali tunaingia.
We are going somewhere.
Sio mahali pa watoto tu, sio mahali pa kazi tu, sio mahali pa huduma tu, ni mahali pengine kabisa ambapo atabadilisha maisha yako.
Not your children only. Not for job only. Not for ministry only. It's another place altogether. Change your life.
Mwaka 2025 Bwana hatakupa kazi tu, Bwana hatakupa huduma tu, hivyo ameshakupa.
2025. Only not job. Amen. Amen.
Sasa nataka kupeleke viwango vingine.
Amen.
Atakupa neema na utukufu wake katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Rina Moria Santa Maloria, Rina Moria Ndara Maloria, Sharia Maloria Santa la Maloria.
Jesus.
Anasema Bwana hutoa, lakini leo hatoi tena kazi, leo hatoi tena watoto.
God gives today not just a job, not just children,
Watu, ndugu zangu, leo hatoi tena cheo.
not only title.
Anasema anatoa neema.
He will give grace
Hata kama mna cheo kimoja, lakini neema itaongezwa juu.
of the same title. The grace will be upon it.
Hata kama mna kazi moja, lakini utukufu utaongezwa juu.
The same job, grace will be added.
Oh, hata kama wote ni wanawake, mnafaa kuolewa, na kuambia neema itawekwa juu yake.
Amen. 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 Amen.
Oh!
Thank you, Jesus.
Sema amina Tanzania wewe.
Amen.
My Loria Saya Baloria.
Amen.
Bwana hutoa.
The Lord gives.
Umemwomba kazi alikupa.
You ask for a job, he gave you a job.
Do you have grace? Kalima kopeli amai.
Neema yake. Na neema yake.
Umemwomba huduma amekupa.
The ministry is given to you.
Do you have glory?
Je, una utukufu?
Umemwomba fedha amekupa.
For money, give you money.
Do you have grace?
Je, una neema?
Daudi anaonyesha mbali zaidi.
David is showing us far.
Anasema hutoa neema na utukufu wake.
He says, he gives grace and his glory.
Mnaweza kuwa wote kwenye ofisi moja, ukafanya kazi hata kwenye ofisi kubwa.
All of you can be in the same office. You can work in the big office.
Hujaona watu wanalipwa mamilioni ya pesa na hawana mafanikio?
People are paid billions of money.
Maana yake kazi hizo hazijawa neema kwao wala hazijabeba utukufu kwao.
No success. Those jobs, they are not grace to them. They don't carry glory.
Hujaona watu wamezaa watoto na wajawa baraka kwao?
People have children. They are not a blessing to them.
Manake watoto hao hawajabeba neema na hawajabeba utukufu.
Because those children, they don't carry grace. They don't carry glory.
Mwaka 2025 kuna namna Bwana anataka akutofautishe.
2025. There's a way God don't differentiate you.
Kuna namna Bwana anataka atembee na wewe.
There's a way God don't talk with you.
Iwe kwako sawa sawa na amina unayosema.
Amen.
Mashando robo sika raba glory.
Amen.
Raba gloria mai.
Amen.
Sharaba gloria.
Amen.
Manda raba gloria matia.
Amen. Amen.
Shanda rabakai.
Amen.
We nisikilize.
Listen.
Nisikilize, tunaenda kuvuka dakika chache.
Listen, we're going to cross over in a few minutes to come.
Anasema kwa kiwango hichi Bwana Mungu atatoa neema haya na utukufu.
It says, with this dimension, the Lord God will give grace and His glory.
Ngoja nikwambie jambo la tano.
Let me show you the third point.
Hapo lazima tutarudi.
Here we must come back.
Ngoja nikwambie jambo la tano.
The third point.
Unajua jambo la tano linasema nini?
You know what the next is saying?
Linasema hivi, neema.
It's saying like this.
La nne au la tano? Okay, jambo la nne linasema hivi, neema na utukufu hufanya kazi kwa pamoja katika kuachilia kitu chema.
The fourth point. Grace and His glory work together. Work together to release something good.
Hawajanisikia nilichosema?
Not tell you what I'm saying.
Halo, shusha hiyo. Anasema neema na utukufu hufanya kazi kwa pamoja katika kuachilia kitu chema.
Grace and His glory works together in releasing something good.
Na maanisha nini?
What I mean, there's no one with the grace who does not have the glory.
Hakuna mwenye neema asiye na utukufu. Na maanisha nini?
What I mean, no one with glory who does not have received grace.
Hakuna mwenye utukufu ambaye hajapata neema. Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Ukikutana na mwenye neema utaona alama ya utukufu.
when you meet a place with the grace, you will see a mark of glory.
Ukikutana na mwenye utukufu lazima kutakuwa na backup ya neema.
A man with the glory you meet, he must have a backup of grace.
Ninachotaka nikuonyeshe ni nini?
What I want to show you is, I want you to know that this grace and glory,
Nataka ujue ya kwamba hii neema na utukufu haikai kwako bure.
they are not to you just idle.
Rudisha mstari tuliokuwa tunausoma.
Bring back our verse.
Neema na utukufu, maandiko yanasema baada ya Bwana atatoa neema na utukufu, weka nukta.
The grace and glory, the Bible says, after God will give grace,
Alafu kinachofuata nini? Hata wanyima.
He will not deny
Wanastahili au hawastahili,
whether they deserve or not,
wanataka au hawataki, wanajisikia au hawajisikii.
whether they like or not, they feel or not.
Anasema hii neema na huu utukufu unaoachia, hakika yeye mwenyewe huyo hata wanyima kitu chema
He said, this grace and this glory I release, surely He Himself will not withhold the good thing those who walk uprightly.
hao waendao katika ukamilifu. Kazi ya neema na utukufu wa Mungu ni kukupa kitu chema katikati ya kazi hiyo hiyo.
The work of grace and the grace of God and work is to give you something good amidst the same job.
Hujawahi ona watu mnalipwa mshahara mmoja 200,000 na bado mwenzako anaweza kujenga,
And then people, you are paying the same salary, but another one is building houses.
alafu wewe hiyo 200,000 unasema haitoshi.
And you say that is not enough.
Tofauti ni nini?
What's the difference?
No grace, no glory.
Hakuna neema, hakuna utukufu.
Umenisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Hujaona watu ambao mnalipwa kiwango kimoja cha mshahara, lakini mahali waliposogea wao na wewe uliposogea ni vitu viwili tofauti.
Haven't you seen people? You are paid the same level of salary, but where they have advanced and where you have advanced, there are two different things.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
No grace, no glory.
Hakuna neema, hakuna utukufu.
Where there is grace, there is glory.
Palipo na neema, pana utukufu.
There is a good thing
Kuna jambo jema.
that's coming from that place.
Kuna jambo jema linatoka hapo.
Mahali penye neema na utukufu kuna kitu chema.
A place with grace and glory. Something good.
Oho, oho, oho. Hivi mnanisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Wangapi wananielewa kitu nasema? Ukiona kwenye maisha yako kuna watu hufanani nao, hamfanani sio sura, mmetofautiana neema
When you see in your life, there are people are not like you. You are not similar in face. You are different in grace and glory.
na utukufu. Nisikilize, tofauti ya mtu na mtu si sura.
Listen, the difference of one man and another man is not face.
Tofauti ya mtu na mtu ni neema aliyobeba na utukufu aliyobeba.
The difference between people is the grace they carry and the glory they carry.
Mungu anataka tunapovuka mwaka huu, ili kitu chema kisizuiwe.
God wants us as we cross over this year for good thing not to be withheld.
Kuna aina ya neema na kuna aina ya utukufu anataka ukatembee nayo.
There's a kind of grace. There is a kind of glory He wants to walk with.
Hii neema utakayokuwa unaenda nayo itakuwa inalazimisha kitu chema, kitu chema, kitu chema kwenye kanisa, kitu chema kwenye huduma, kitu chema kwenye ndoa, kitu chema kwenye utumishi, kitu chema.
This grace that you walk with will be forcing something good. A good thing. A good thing. In the church, good thing. Ministry, good thing. In marriage, good thing. Good thing.
Piga kelele, sema kitu chema wewe.
Kitu chema.
Sema tena amina.
Amen.
Hakuna mwenye neema asiyetembea na utukufu.
No one with grace who does not walk under glory.
Naomba nikwambie, mwenye neema na utukufu
The one with grace and glory, he is not denied.
hanyimwi kitu chema.
He's not denied a good thing.
Hajasema Bwana hatampa, anasema Bwana hatamnyima.
He said, God will not deny him.
Ni tafsiri ya wazi, kuna wanaonyimwa.
It means open, some people are denied.
Maombi yakijibiwa ni neema.
When prayers are answered, that is a grace.
Ukimwomba mume akakupa mume, maana yake amekuongezea neema ya mume.
When you ask for husband, it gives you a husband, is added to you a grace.
Mimi sijui kama unatafsiri na kugeuza majibu ya maombi yako kuwa neema.
I think can change the answer of your prayers into grace.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Lazima ujifunze kuyageuza majibu ya maombi yako kuwa neema.
You must learn to change the answer of prayers into grace.
Ili unapoona unaomba haujibiwi, jua ya kwamba si Mungu hataki kusikia, kuna neema ambayo hujaifikia.
When you pray, you let have answers, not God, but there is a grace you have not reached yet.
Bokaisobalaika. Wangapi wako pamoja na mimi?
How many people are together with me?
Hakuna mtu Mungu atampa neema
There's no one God will give his grace and forget to give his glory.
akaacha kumpa utukufu. Mungu akikupa neema yake, come on, atahakikisha unatembea na utukufu wake.
If God gives you his grace, it'll make sure you walk with his glory.